Septemba 4, 2024 ni siku ya kwanza kabisa safari ya kuelekea Mzimuni, na niko na Dr. Riziki, mkurugenzi wa Riziki Herbal Foundation ambayo inapatikana makao makuu yako Kunduchi, Dar es Salaam, na tuko naye kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, kutupa mwanga nini ambacho kinaenda kufanyika kule Mzimuni, lakini pia watu wategemee nini sasa baada ya kutoka kule, lakini pia wakiwa kule nini ambacho watakipata pia. Heshima yako Dr.
Marhaba, kwema.
Salama kabisa, pole na majukumu.
Asante sana, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Kabisa. Leo ni siku ya kwanza safari inaanza kuelekea Mzimuni. Labda una lipi la kuambia Watanzania ambao wangetamani kuungana na nyinyi?
Mimi nafikiri cha kuambia Watanzania tu ambao wapo hapa Dar es Salaam na wana fursa ya kuweza kufika, wafike kwa ajili ya kuweza kunufaika na kile kitakachofanyika pale Mzimuni kwa ajili ya afya na mambo mengine. Kwa hiyo nawakaribisha wakaribie eneo la tukio. Leo watu wanaanza kuondoka na kesho pia wataondoka, ambapo kesho ndo shughuli rasmi itaanza. Naam.
Kwa utaratibu wa haraka kule zitatumika siku ngapi? Watu watakaa siku ngapi kule?
Utaratibu wa haraka pale utakuwa ni siku tatu. Itakuwa ni siku tatu. Nikiwa na maana kwamba kesho Jumatano, I mean tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 tunamaliza tunarudi. Naam.
Watu ambao wanahitaji sasa kuungana na nyinyi, kuna watu ambao wanaweza kupata huduma wakiwa nje ya Mzimuni kule?
Ambao watakaokuwa wako nje ya Mzimuni kwa siku tatu hizi, hapa tutafunga huduma. Tutazifunga huduma, tutakuwa tunaadili kwanza na zoezi lile. Tutakapokuwa tumelikamilisha lile zoezi, nafikiri kila kitu kitakuwa tayari.
Nimepiga story na baba yako mzazi. Ameniambia bwana dokta kipawa chake ni zamani sana, miaka mingi sana. Akanambia ni mtundu sana wa masuala ya tiba asilia. Labda mpaka sasa hivi kwa vile vitu ambavyo umevifanya, ni wapi ambako unatamani kufika bado hujafika?
Ambapo napotamani kufika, unajua wanasema ujuzi hautoshi, yani mjuzi hatosheki. Unaweza ukawa unakifahamu kitu fulani na ukatamani kuweza kufahamu kitu kingine tena. Na ndio maana ya kuweza kuungana madaktari wote. Alichonacho daktari yule mimi sina, nilichonacho yeye hana. Kwa hiyo tunapokutana natamani cha kwake, lakini na yeye anatamani cha kwangu. Hiyo inaenda kunijenga zaidi na zaidi. Siwezi kuridhika na nilichokuwa nacho. Naam.
Sawa. Matukio ambayo yanakemewa sana sasa hivi ni matukio ya mauaji, viungo vya binadamu. Sasa hivi yamekuwa ni kero, sasa hivi yamekuwa ni mengi, yameongezeka, na naona jeshi la polisi pia linapambana kwa ajili ya kukemea hayo. Wewe kama tabibu, mtaalamu wa tiba asilia, una lipi la kuzungumza juu ya hili ambalo linaendelea hapa nchini?
Mimi nafikiri jambo la kuzungumza upande wangu ni madaktari, kuwaomba tu madaktari wa hapa nchini kuweza kuungana na serikali yetu kuhakikisha kwamba tunawaumbua watu wenye mienendo hiyo ya kuweza kuaminisha watu kwamba ili utajirike au upate pesa lazima umuue mwanadamu. Tuungane na serikali katika kuhakikisha kwamba tunawaumbua watu kama hao na kuwaweka bayana, serikali ichukue mkondo wake dhidi yao. Naam, hilo tu ndio ninalowaomba madaktari.
Na watu ambao wanahusisha matukio haya na masuala ya uchawi labda.
Matukio gani?
Haya matukio ya mauaji, viungo vya binadamu, watu wengine wanahusisha na uchawi. Dokta, hili unalionaje?
Ndo hivyo hivyo, kwa sababu pindi kwanza mpaka mganga unafikia wakati wa kukutwa na miili 10 umezika nyuma ya nyumba yako. Tukutafsiri vipi sasa? Kwa sababu kwenye utapeli unakuwa haupo, kwenye uchawi huko ndo unakwenda kufiti. Kwa tukutafsiri ni mchawi kwamba unaua kwa ajili ya kuweza kufanikisha mahitaji yako, na wala sidhani kama pengine anaua kwa ajili ya kufanikisha mahitaji ya wahitaji, sidhani.
Watu hawa walaaniwe vikali
vibaya sana. Na ndio maana hata kwenye chama chetu cha UMAWATI pia kuna sheria kali ambayo tumeiweka. Yeyote atakayebainika na tukajiridhisha kwamba anajihusisha na vitendo hivyo, mara nyingi huwa ni kumfuta wanachama, lakini pia kumripoti kwenye vyombo vya dola, serikali inachukua mkondo wake. Naam.
Kwa wateja wako walioko Nairobi, labda haujapata request, maombi ya wao kutaka kujiunga na nyinyi kwenye safari hii, au wapo ambao wametoka Nairobi kuja kuungana na nyinyi?
Mpaka sasa wapo ambao tayari wameshatoka Nairobi, Mombasa, tunao hapa kwa ajili ya kujumuika. Wengine sio madaktari, wengine tu ni wapenzi wa tamaduni zetu hizi za Kiafrika, si daktari. Ameamua asafiri, anakuja kuungana na sisi kwa ajili ya kuweza kusongesha mbele gurudumu letu. Kwa hiyo wapo.
Lipi la kuambia Watanzania, watu ambao wanapenda tiba zako na wangetamani pia kuja kupata tiba kutoka kwa Dr. Riziki?
La kuambia Watanzania, nitakachowaomba tu kwamba wawe makini sana, haswa katika wimbi linalojitokeza kwa sasa. Unajua sasa hivi watu wanatembea na future za watu. Wanaona kabisa kwamba uelekeo wa wimbi la watu kwa sasa ni wapi.
Unaona eh? Na ndio maana umeona sasa hivi tuna manabii wengi, umeona wanajitokeza, kuna waganga wengi wanaojitokeza. Watu wanacheza na future za watu kwamba ili nipate pesa, wimbi la Watanzania wameelekea wapi kwa kipindi hiki? Aidha mtu wa kanisa au niwe mkanisa au niwe mganga. Kwa kujua kabisa kwamba katika hizi idara mbili nikijikita kwenye idara moja lazima nitapata maisha. Unaona? Kwa hiyo wawe makini sana kuweza kumtambua kwamba nabii wa kweli ni yupi na mganga wa kweli ni yupi. Yeah.
Karibu sana kwenye mahojiano mafupi kidogo kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii, na hii ni Seven Media. Mimi naitwa Chance, niko na babangu hapa ambaye yeye ni baba wa Dr. Riziki. Mnamfahamu Dr. Riziki kama mtaalamu wa tiba asilia na shughuli ambazo anazifanya za kuwahudumia watu wenye matatizo mbalimbali, lakini pia kusaidia jamii kuhusiana na mambo ambayo yanawakumba watu. Baba, heshima yako.
Baba, ujambo mzee?
Jambo baba yangu, pole na heka heka, lakini nimefurahi.
Asante mzee, tunamshukuru Mungu.
Nimefurahi kukuona leo.
Ndiyo,
Vipi lakini huko nyumbani wanasemaje?
huko nyumbani bwana tumeacha salama na hakuna tatizo lolote lile. Tumekuja katika ndani ya shughuli ya kuweza kuadhimisha mzimu ambapo uliofunguliwa tangu mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 9. Basi tuko katika ndani ya maadhimisho hayo. Ndiyo, ndiyo.
Wakati nafika nimepata taarifa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao waligundua kipaji cha Dr. Riziki kwamba yeye ana ule utaalamu, ana kipawa cha kuwa daktari wa tiba asilia. Hii imekaa sawa?
Hiyo iko sawa, kwa sababu hiyo ni chimbuko ya damu damu. Nimeanza mimi baba yake, basi na yeye akafuata nyayo hizo, na ndipo katika ndani ya mwendelezo huu tunao moja kwa moja. Ndivyo hivyo.
Kuna siri gani kwenye utaalamu huu kwenye tiba asilia? Nini ambacho kipo ndani yake? Mtu akisikia tiba asilia inabidi aelewe nini sasa?
Hiyo ambapo tiba asilia kwamba ni shughuli za wahenga walioanzisha katika ndani ya shughuli hizo na zikatambaa moja kwa moja mpaka hivi sasa. Ndiyo.
Uwezo wa Dr. Riziki, namna ambavyo anawahudumia watu wake tangia umemuona na kipaji kile, ana kipawa kile mpaka leo, vitu gani ambavyo umeviona na nini ambacho unamtabiria kijana wako?
Namtabiria mimi aweze kuendelea tu na aweze kufanya mazuri yenye kuweza kuokoa taifa na watu tuliokuwa nao. Ndiyo, ndiyo.
Na ukifahamu kama unapitia unasikia pia taarifa za habari vile ambavyo zinaripoti matukio ya kutisha, mauaji, mengine yakihusishwa na masuala ya ushirikina. Wewe kama miongoni mwa watu ambao wamejikita kwenye masuala ya tiba asilia, unayaona kama mdau, namna gani ambavyo unatamani tuyatoe, tuyaondoe, yaishe haya?
Mimi nayapiga vita kwa sababu nashangaa kwanza, tangu nimeanza mimi mpaka kufikia umri huu sijaweza kujua kwamba kiungo cha binadamu nacho huwa ambapo ni dawa, isipokuwa hao wako katika ndani ya kuweza kutuharibia katika ndani ya mfumo wote wa asili. Kwa hiyo hata mimi naungana kwamba hao nawapiga vita,
Waache kuhusisha masuala ya ukataji wa viungo vya binadamu na masuala ya uchawi.
ndiyo maana yake.
Haipo sawa hiyo kabisa.
Hiyo haiko sawa kabisa.
Sasa nini ambacho kifanyika? Unadhani serikali ifanye nini ili kukemea vitu kama hivi?
Serikali ifate mkondo wake, na tukishikamana ndipo itakuwa ni funzo hata kwa mwingineo ambapo atakayeweza kufanya namna hiyo.
Nimefurahi kwamba Dr. Riziki anafanya kazi zake professional kabisa. Ana vyeti ambavyo serikali inamfahamu kama dokta wa tiba asilia. Unadhani kwa wale ambao ni wataalamu wanafanya hizi kazi bila kuidhinishwa na serikali, ni hatua gani unadhani ichukuliwe?
Hiyo hatua ichukuliwe kwamba watafutwe mara moja, kwa sababu wakitafutwa hawa ndio wenye kuweza kuvuruga na hawa ndio wenye kuweza kutoa imani hata katika ndani ya shughuli za tiba asili, kwa sababu wanaingiza mengineyo tofauti na jinsi ilivyo.
Changamoto gani ambazo umekutana nazo kwa miaka yote ambayo umejikita kwenye hii kazi ya tiba asilia?
Ni changamoto ni nyingi, na asilimia kubwa wewe kama ni mtendaji kazi mzuri huwezi kuacha kupigwa vita, lazima vita upigwe ili kukuzoofisha wao waweze kufanikisha katika ndani ya malengo yao.
Kuna mtu anaamini kwamba kupitia hizi tiba asilia pia anaweza akapata mali, akapata pesa, akatajirika, akatoka kwenye umaskini. Kuna ukweli kwenye hili pia?
Ukweli upo, kwani wewe ukiomba katika ndani ya tambiko kama jinsi tumekuwa tumekwenda, bwana, lazima mali ipatikane, lazima mali ipatikane kupitia kwamba wakurugenzi Wale wa zamani walikuwa wakiomba na wanafanikisha. Kwa nini sisi tusifanikishe? Bwana, haya mafanikio lazima yawepo. Ndio.
Lazima pesa ipatikane, lazima mali ipatikane.
Lazima ipatikane Kupitia tiba asilia.
kupitia tiba asilia. Kwa hiyo watu inabidi waamini kwamba hivi vitu vipo na vinafanyika.
Na waamini tu kabisa 100%. Wajue kabisa kwamba hivi vipo na vinafanyika. Ndio.
Tunaelekea Mzimuni, labda unaweza ukawaambia watu ambao wanatamani kuungana na nyinyi nini ambacho kinaenda kufanyika huko?
Tunaungana kwenda Mizimuni. Kinachoweza kufanyika huko ni kwenda kupitisha maombi kwa nafsi ambapo zilizokuwa zimetangulia za watu waliokuwa wamekwenda, na ndizo zinazoweza kutusumbua kwamba tuende kwenda kupitisha maombi ili tuweze kufanikisha mambo yetu. Na kwa yeyote yule ambaye mwenye tatizo lake akifika pale na akiomba, basi lazima apokelewe na mambo yake yawe mazuri.
Lipi la kuambia Watanzania ambao wanakutazama, ambao wamekusikiliza kila ambacho wamekizungumza, lakini ambao wanapenda kila ambacho wanakifanya kijana wako Dr. Riziki, na wako tayari kuungana naye kwenye kila hatua ambayo anaifanya?
Wao mimi nawashauri kwamba tuungane, na tukiungana tutafanya mazuri, tofauti na jinsi ya kuwa kwamba wenzetu wakifanya wanasema ni science, lakini tukifanya sisi tunaweza kwamba ni ushirikina. Na wakati katika ndani ya science zinazoweza kufanyika zimetoka kwetu sisi Afrika. Kwa hiyo hilo nawaomba kwamba tuungane na wao ili tuweze kupiga vita ambapo kwa mambo mengine na matatizo tunayoletewa, magonjwa yasiyotabirika, tunashindwa kuyaelewa kwa nini. Kwa hiyo hilo nawaomba kwamba tushirikiane na waelewe kwamba kinachofanyika ni nini. Ndio.
Asante. Mimi naitwa Chance TZD Mr. OG na hii ni Seven Media, matukio kutoka kwenye jamii yetu ya kila siku, na nimepiga story nyingi sana na baba yangu, mzee wangu, na umeweza kujifunza kila ambacho amekuambia kuhusiana na masuala ya tiba asilia. Hii ni Seven Media, asante kwa muda wako. Safari ya kuelekea Mzimuni imewiva na tuko hapa makao makuu ya Dr. Riziki Foundation. Hapa ndipo ambapo unapata tiba asilia, lakini pia unaweza kutatua matatizo yako, changamoto zako ambazo unazo, na niko na mtaalamu hapa utajitambulisha unaitwa nani, lakini pia utuambie kidogo kuhusiana na kile ambacho tunaenda kukifanya Mzimuni.
Mimi naitwa Moshi Mohamed Malinda, ni mratibu mkuu wa Mkalimalele Herbalist Clinic. Kwa mimi ndio miongoni mwa viongozi ambao tumeratibu tamasha hili la mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika.
Sawa, watu wanaanza safari leo kutoka Dar es Salaam kuelekea kule, labda unaweza ukawajuza Watanzania nini hasa ambacho kinaenda kufanyika?
Lengo ni kwanza ni kuihakikishia dunia kwamba mila za Kiafrika zinafanya kazi na kuwajulisha Watanzania kwamba tusidharau mila zetu, kwa sababu mababu na mababu walifanikiwa kupitia mila zetu, hasa kwenye tiba asili ambazo zinatoa changamoto nyingi sana kushinda dawa za hospitali. Lakini kwa sababu watu hawana elimu, ndio maana wengi wanakimbia mahospitali, na hata huko mahospitali kwa wakati mwingine unapokwenda huwa wanashauri kwanza, baada ya kuwa wamekwama, anakuambia hebu nenda kajaribu upande wa pili. Tunaposema upande wa pili tunamaanisha kwamba ni sehemu ya tiba asili. Kwa hiyo tusiogope, na tiba asili sio uchawi. Tiba asili ni dawa ambazo za mitishamba ambazo binadamu wanapewa kwa ajili ya kufanikisha au kuondoa changamoto katika mwili wake, ama changamoto za kiuchumi ama za maradhi. Lengo kubwa ni kwenda kuwahakikishia Waafrika kwamba nini ambacho tumefanya na tutaendelea kufanya, na tutatoa elimu mbalimbali kuhusiana na Waafrika wajitambue, warudi kwenye asili yetu ili kuepukana na matatizo madogo madogo ambayo sio ya lazima. Kama tunafuata mila na desturi zetu, naamini kabisa kwamba baadhi ya changamoto zitatoweka kabisa.
Sawa. Watu ambao wanasikia sasa, wanaona safari hii hapa imewiva, labda unaweza kuambia tunaenda kukaa kwa siku ngapi kule?
Malengo ni kwenda kutoa elimu, na kwa wale ambao wana changamoto tutafanya bure kama kujitangaza zaidi, na ili uhakikishe kwamba sisi lengo letu si fedha tu, ni kutoa huduma pia. Tutakaa takriban siku tatu. Siku tatu tunaenda leo, tutafanya tarehe 5 tunaanza rasmi tamasha letu, tarehe 6, tarehe 7 inshallah Mwenyezi Mungu akiweka wepesi tutarudi majumbani mwetu, kila mtu aendelee na shughuli zake.
Yes, safari ya kuelekea Mzimuni imetimia, imewiva leo Septemba 4 mwaka 2024, na ni safari ya siku tatu kule. Yatafanyika mambo mengi pamoja na kuwapa tiba watu ambao wanahitaji, watu wenye changamoto mbalimbali, na niko na mwenyekiti hapa nayo machache ya kuzungumza na Watanzania ambao wangetamani.
Kuungana na wao kuelekea Mzimuni. Heshima yako mwenyekiti.
Nashukuru, asante.
Labda unaweza kujitambulisha kwa majina ili Watanzania wakufahamu zaidi.
Mimi naitwa Swaleh Mohamed Babu Jinga, mwenyekiti wa UMAWATI Taifa.
Mwenyekiti wa UMAWATI Taifa.
UMAWATI.
UMAWATI.
Lazima kwa ujifunze kusema, kama unaweza kuanguka ulimi wako.
Ndio kabisa.
Ulimi wako unapotaka kusema jina hilo utulie.
Babu Jinga. Ndio.
Mimi nasema ili zoezi tunayokwenda kulianza leo, kesho ndo uzinduzi wake. Hii ni changamoto kwa sisi waganga, na hii kwetu sisi ni faida kwa sisi waganga. Na huu uzinduzi na hili swala tunakwenda kulifanyia huko ni wepesi kwa sisi waganga kutokana na tiba zetu za tiba asili, ili wagonjwa wapate salama kwa haraka. Kwa hiyo nasema hiki kinachokwenda kufanyika ni swala ambalo ni kubwa sana, ni swala ambalo limeingia katika masikio ya watu na watu kulifurahia na kuweza kujua nini tukifanye baadhi ya waganga. Mimi furaha yangu kutokana na kumpata mwenzangu mwenyekiti kutoka Kenya. Ametoka Kenya kuja katika uzinduzi huu. Mwaka jana nilikuwa naye na mwaka huu niko naye tena. Nasema nawaomba waganga wote wa Dar es Salaam na waganga wote wa Kenya na walikuwa nje ya Kenya na walikuwa nje ya Dar es Salaam waje kutuona sisi UMAWATI, tuwapeleke katika sehemu ambayo husika nzuri ya tiba. Tiba ile ni tiba ambayo sio kuwa na nguvu sana. Mgonjwa wako umeshindwa kumtibu, umeshampa dawa zote, umemaliza mizizi yote, hali bado iko pale pale. Unambeba mgonjwa wako, unakwenda pale katika lile eneo, unaangalia nimpeleke sehemu gani, pale kuna sehemu nyingi. Basi ukimfikisha hapo, ukiwasha ubani wako, ukishamaliza, unachukua vifaa vyako vya kazi, unatengeneza pale, basi unamtambikia yule mtu. Kama ana jini mbaya, anaondoka. Kama kuna jini wazuri watakuja kuja kufurahia pale ulipopelekwa, na yeye ndiye atakayesema magonjwa haya yanatokana na nini. Kwa hiyo mimi nasema swala hili na zoezi hili analifanya Bwana Riziki halina mfano kwa sisi wa Tanzania, sababu ni jambo ambalo amelivumbua jambo watu walikuwa halipo katika akili yao na wala lilikuwa halipo katika mawazo yao, lakini ni jambo huyu bwana amefikiri, yani alichokifikiria kwa sisi waganga, kusema kweli tunataka tujifunze kwake, tujifunze ili tujue na sisi tunakwendaje na tunafanyaje kazi zetu za tiba. Lakini nawaomba waganga wote nchini wa Dar es Salaam na waliokuwa nje ya Dar es Salaam, na mwenyekiti mwenzangu yupo wa Kenya pia, namuomba swala hili tusiogope kwenda pale katika sehemu ya matambiko. Ile sehemu ni kama ya tiba pale, dawa zipo pale pale, ukitaka dawa mizizi pale ipo, unakwenda kuchimba dawa zako, unamchemshia mgonjwa wako anakunywa, na huku unaongea na mizimu. Kama ni kwanza, kuna makabila, mizimu ina makabila, wengine wanatambikia kutumia maji, wengine wanatambikia kutumia ubani, wengine wanatambikia kutumia chungu, wengine wanatambikia kama jiwe limewekwa tu pale, anaongea maneno yake. Matambiko yake na nyingi, kusema kweli, kwa mimi nafahamu matambiko yako kama 42 au 100 kwa makabila, kila kabila ana tambiko lake. Kwa hiyo mnasema hili swala alio turahisishia Bwana Riziki, mimi nasema katika hiki alichokivumbua yule bwana mkubwa, mimi katika akili yangu na mawazo yangu nimekipenda na kizuri katika taifa letu hili la Tanzania.
Sawa. Lipi la kuambia sasa Watanzania ambao wangetamani pia na wao wapate tiba wakiwa hata nje ya Mzimuni kwa hizi siku ambazo siku tatu ambazo watakaa huko?
Mimi nasema kutokana na hili zoezi tunalianza sisi, tunakwenda leo, tunakwenda kuandaa namna ya kuwapokea wageni, namna maandalizi ya hao watu watakayekuja na yale tutakayofanya pale Mimi mwenyekiti wa Dar es Salaam na mwenyekiti mwenzangu wa Kenya, sisi ndo kama ndo wageni wa pale na ndio wazee wenyewe. Kwa hiyo nasema kwanza natoa shukurani sana katika hili, pia nawaomba Watanzania wote pale pana leo na kesho mpaka mwisho wa shughuli kuna tiba bure. Tiba zinafanyika bure. Ukitaka kusomewa dua utasomewa dua, sisi wasomi tupo. Ukitaka kufunuliwa nyungu utafunuliwa nyungu. Kama jini wako anataka zawadi, zawadi atapewa. Akiwa mchafu atatolewa. Atabaki wenyewe waliokuwa katika hali ya uzuri ya kumwangalia yule mtu katika maradhi ya mwili wake. Ndio.
Sawa, mimi nikushukuru sana mwenyekiti.
Nashukuru, asante sana.
Labda kama unalo la mwisho sasa la chombeza kwa Watanzania ambao wanapenda kutumia tiba asilia, wangetamani pia kujikita kwenye tiba asilia.
Mimi nasema tiba asilia ni tiba ambayo nyepesi kwa sisi waganga wa tiba asili. Isipokuwa tiba asilia kuna tiba za aina mbili. Kwanza ufahamu ndugu mwandishi, hizi tiba zimeingiliwa na tumevamiwa na matapeli. Hao wanaharibu tiba zetu na wanatusababishia mpaka nchi inatingishika kutokana na hao wanaoyafanya katika nchi hii. Mimi nasema nachoomba tu tuepukane na hayo, na naomba Tanzania na nje ya Tanzania tushiriki katika mzimu huu kuja kujifunza. Bwana wewe ulifanyaje mpaka hili? Mimi kabila fulani, mzimu wangu uko wapi? Utaambia pale nenda kaongea kwako. Mimi kabila fulani, wewe pale nenda kaongea kwako. Mimi naomba Tanzania waje katika mzimu huu wa Mkalmalela hapo ulipo, kijijini hiki, kijiji hiki, kijiji kile, ni kijiji ambacho ni cha tiba asili na ndio cha kutambikia makabila yote pale, akatazi mtu kabila yote, awe Muhindi, awe Mzungu, awe Baniani, awe Bohora, wanakaribishwa kuja na makabila. Tunaomba makabila yote ya Tanzania na makabila yetu ya Kenya waje katika sehemu hile. Ni sehemu ambayo ni sehemu salama, ni sehemu yenye uokovu katika mili yetu sisi ambaye tunayeumwa kila siku. Asante.
Kila la heri Doc.
Asante sana, shukuru katika hilo.
Naitwa Chance na hii ni Seven Media. Asante kwa muda wako. Bye bye.